Qatar amewasilisha majibu kwa mfalme wa Kuwait ambaye ni msuluhishi wa mzozo kati yake na Umoja wa Falme za Kiarabu na Saudi Arabia baada ya kuongezwa kwa saa 48 za kutimiza masharti yaliyowekewa na mataifa hayo kabla ya kuongezewa vikwazo. Qatar inatuhumiwa kwa kuunga mkono ugaidi na miongoni mwa masharti ni kukifunga kituo cha utangazaji cha Al Jazeera na kukata mahusiano na Iran. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameeleza matarajio yake juu ya majeshi ya kikanda ya Afrika Magharibi yanayolenga kukabiliana na wapiganaji wa Kiislamu katika eneo la Sahel. Akiwa ziarani nchini Mali ambako alikutana na viongozi wa mataifa matano ya ukanda huo, Macron ameahidi kuongeza nguvu za kijeshi na vifaa. Polisi ya Ujerumani imetumia maji yenye pilipili kuvunja kambi ya wanaharakati dhidi ya utandawazi katika mji wa Hamburg kabla ya mkutano wa G20 unaoanza Ijumaa. Mapema waandamanaji mjini Hamburg walipinga mkutano huo kwa kutaka kuchukuliwa hatua zaidi dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi na kukosekana kwa usawa duniani. Rais wa Marekani Donald Trump ametupia kiroja kingine kwenye ukurasa wake wa Twitter alipoweka video inayomwonyesha akimshushia makonde mwanaume aliye na nembo ya shirika la utangazaji la CNN kichwani. CNN imemshutumu Trump kwa kuchochea mvutano na wanahabari kupitia video hiyo. Hatimaye Ujerumani imefanikiwa kunyakua kombe la mabara kwa mara ya kwanza baada ya kuifunga Chile kwa bao 1-0 kwenye mechi ya fainali huko nchini Urusi. Bao hilo la ushindi lilifungwa na Lars Stindl katika dakika 20 ya mchezo huo.